Kuelekea katika The Faza Night ambayo itafanyika usiku wa leo pale Konde Music Worldwide HQ ambayo iko Mbezi karibu na Shoppers Plaza. The Faza Night ni usiku wa kipekee. Najua watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba what the Faza and who is the Faza. Na mimi sio Faza. Kuna mwingine ananiambia, kuna shabiki alinitumia message Instagram akaniambia nimejumlisha matukio nimepata picha. Faza ni wewe, na maisha Sara kashajifungua mtoto kwa mnamtambulisha mtoto. So anyway, so kila mtu anakuwa na opinion zake. Na so lakini kwa bahati iliyoje leo itafika wakati tutamtambulisha Faza na atakuja hapa mbele yenu. Hichi kiti ambacho kiko empty hapa ndio kiti ambacho anakuja kukalia Faza mwenyewe. So tupate subira, tutamtambulisha, tutamuona, tutazungumza naye. Lakini pia baada ya hapo tutaenda katika ile Faza Night ambayo itaanza saa 2 kamili red carpet pale Konde Gang HQ. Lakini baada ya hapo tutakuwa na performance, Faza atafanya performance. Lakini akishamaliza kufanya performance kutakuwa na kind of Mzambele unaenda wapi? No, bado. Bado. Takia Faza watu wamsubiri bwana Mzambele. Tuna agendas nyingi. So Faza atafika hapa, mtamuona na mtazungumza naye. Ni pia mwendelezo wa ratiba yake, atatoka hapa ataenda pale baadaye HQ kwenda kuperform. So kwa wale ambao wamepata bahati ya kupata mialiko watahudhuria, wataona performance, lakini Faza atasindikizwa na ndugu zake ambao kuanzia leo tunaenda kutangaza rasmi itakuwa ni familia yake, na Faza ataendelea kuinspire vijana wengine na wengine na wengine ili kwa pamoja tuweze kusongesha gurudumu letu la muziki mbele. Lakini tukimaliza kuperform pale tutakuwa na kind of pool party. So kwa wale ambao wamepata mialiko, basi unapokuja ukiwa umetinga suti yako, hakikisha pia umebeba nguo zako za unahitaji swimming costume, wazungu wenyewe za kuogelea. Kwa hiyo yeah, kwa wale ambao wana mialiko. Lakini wale ambao hawajapata mialiko watatazama ile tukio kupitia live TVE Tanzania. Lakini tutajitahidi kwa kadri tuwezavyo kuhakikisha media zote zinafika pale na zinakuripotia matukio yote kutoka pale Konde Music Worldwide. Na kama unavyojua Konde Gang is for everybody. Tunge wish, tungetamani kualika watu wote ambao wanatusupport, hata wale ambao wako mbali ya Tanzania, mbali ya Dar es Salaam, mbali ya mikoa mingine. Tungependa kutamani kualika wawepo, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu hatutaweza kufanya hivyo kutokana na eneo lenyewe. Na inshallah kwenye majaliwa ya Mwenyezi Mungu itafika wakati tutaweza kufanya sehemu ambayo kwa asilimia kubwa at least sehemu ambayo itaweza ku accommodate watu kuanzia 30,000 na kuendelea. Na so far plan iliyokuwepo sasa hivi, kwa wale ambao watamiss kumuona Father, kuona performance ya Father na vijana wote smart kama unavyoona Konde Music Worldwide, tukutane basi tarehe 28 ya mwezi wa 11 pale Jamhuri, Uhuru Stadium. Uhuru Stadium Dar es Salaam. Na balaa linaenda kufanyika. Mpaka sasa hivi natafuta intro ya kuingia, naingiaje? Nihamishe bahari niingie nayo pale. Anyway, hiyo ni agenda ya kwanza na tumejadiliana tukaona Faza tumfanye mtu wa mwisho. Lakini sambamba na hilo, ningependa kuchukua fursa hii kuwatambulisha ndugu zetu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wamejiunga katika familia hii ambayo kwa kweli inatia matumaini kutokana na support yenu wa Tanzania na mataifa mbalimbali ambayo mnatupa. Kwa kweli inatia moyo sana na kuona familia zidi kukua, na mwisho wa siku sisi ni familia za kimaskini, ili kwa pamoja tuweze kuzikomboa familia zetu za kimaskini. So wiki iliyopita tumeintroduce rasmi vijana wenzetu, maskini wenzetu ambao kwa namna moja ama nyingine wanapambana kwa ajili ya familia zao, wana vipaji. Mwenyezi Mungu amewajalia vipaji, lakini pia hajajalia vipaji tupu, amejalia na moyo wa kuamka na kuanza kuvihangaikia. Hata pale inapokaribia kukata tamaa, lakini wamekuwa ni watu wa kuinuka na kuongeza jitihada. Kikweli mimi nawapongeza sana, na kama Konde Music Worldwide hatukuona kuna kama hakuna sababu ya kushindwa kuwakaribisha vijana wenzetu na kwa pamoja kuunganisha nguvu ili tuweze kusonga mbele au kulisongesha gurudumu letu la muziki moja. Nao si wengine ni wale ambao mnawafahamu ni Chidi pamoja na Killy. Naomba tuwakaribishe hata kwa makofi kidogo.
Tutawapa nafasi au watapata nafasi au ratiba itawapa nafasi ya kujiintroduce kwa majina kwa ufupi kwa dakika moja tu. Alafu then ratiba itaendelea. Karibu sana my brother. Tuanze na brother Killy, wasalimia wa Tanzania. Ukawasalimia wa Tanzania bro. Lakini pia na Cheed itafuata. Yeah. Welcome to the family, bro.
Habari za mchana, vijana wenzangu, waandishi wa habari na Watanzania wote kiujumla. Naitwa Ali Killy Omari, ikijulikana kama Killy. Nao naweza nikasema kwamba all the way from Konde Gang, Konde Music Worldwide. Nimefurahi sana. Nimefurahi sana, nipo kwenye familia mpya ambayo ina moyo na imeweza kuthamini vipaji vyetu. Hawajataka vipaji vyetu vife, vipotee. Wangeweza pia labda pengine kutukataa kwa namna moja ama nyingine, lakini tunawashukuru sana na tunawapenda pia kama wao walivyotupokea na kutupenda pia kama tuna yeah. So kikubwa ambacho napenda kuambia ndugu waandishi wa habari na Watanzania kiujumla, muziki ni kazi kama kazi nyingine. Kama wewe ambapo upo uko unafanya kazi labda let's say kwenye channel ya YouTube ama wapi, unategemea kupata pesa ama biashara yako iuze ili uweze kupata pesa. No, ni kama muziki. Kwa hiyo sometimes kwenye biashara kunakuwa kuna challenges tofauti tofauti ambazo mfanya biashara unatakiwa ukabiliane nazo uweze kujua utazisolve vipi. Lakini pia kuna mambo mengi ambayo pengine yanakatisha moyo au yanakatisha tamaa kwenye biashara, lakini wewe ukiwa kama mfanya biashara unatakiwa upambane, ukaze moyo, mradi biashara yako iweze kusonga mbele as long as okay. Nafikiri tutaongea mengi zaidi. Nimefurahi kuwaona, nashukuru sana. Labda nimkaribishe ndugu yangu hapa Rashid. Kikubwa bila kusahau
Habari zenu ndugu waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Rashid almaarufu kama Cheed. Mimi ni mwanafamilia mpya kabisa wa Konde Music Worldwide, na pia vile vile naweza kusema kwamba namshukuru Mungu sana na naushukuru uongozi mzima wa Konde Music Worldwide. Kiukweli kama alivyosema Killy kwamba kulikuwa kuna uwezekano wowote wa kusema kwamba Konde ana shit na vitu kama hivyo, lakini amekaa amefikiria kwamba yeye ni mtu ambaye ametokea kwenye mazingira ya chini kabisa, akasema kwa nini nisiinue vipaji vya vijana wenzangu. Kiukweli naweza kusema namshukuru sana Mungu, pia vile vile naushukuru uongozi mzima wa Konde Music Worldwide. Na kitu cha kumalizia ni kwamba kiukweli watu wategemee vitu vikubwa na vizuri, kwa sababu Konde Music Worldwide kama inavyojulikana sasa hivi ni kitu ambacho, au niseme ni taasisi ambayo inafanya vizuri sana hapa nchini na nchi nyingine kote duniani. Asanteni sana.